Yes, habari zenu, niko fiti, hata mimi najua popote pale mlipo, mko fiti mbaya na mnaendelea kung'ang'ana na maisha yenu popote pale mlipo. Sasa nimeshangazwa na zile stories ambazo siku hizi zinakula kwa YouTube. Yes, ati sasa tumeanza kuchimbana na kuchimbuana as if kila mtu hana past yake. Eh? Kila mtu sasa anaanza kujiona ako holier than thou. Ni kama hawezi patikana kwa makosa. Kakitu kadogo tunakafanya kanakuwa kakubwa, ati ndio tupate views, ndio tuanikane. Lini tuta grow up sisi content creators? Kwani hakuna stories mingi tunaweza ongelea? Huyu amewachana na bibi yake, huyu ako na watoto nje ya ndoa, huyu ako na sijui nini, huyu anaomba shetani. Mpaka private life tumeanza kuileta mitandaoni. Saa hii ile story inakula ni ya journalists. Yes, mara huyu ameanikwa, huyu ameweka huyu, huyu ameresign kazi, sijui aje. Kwani hata kaa ni depression, si kindly tuacheni ujinga, 'cause kuna ujinga sasa hii nitaita ujinga. Hata ex ya mtu akikosea na waliachana na akaenda akaolewa, kwani what is the meaning of the word ex? Inamaanisha huyu mtu ameshatoka katika maisha yako. So akienda aongelee kuhusu mtu alikuwa pamoja, let it not be news. Isiwe news. Ati sasa mi tukiachana na bibi yangu na bibi aende aolewe, alafu akuje aongee kitu inanihusu. Sasa sisi tunaichukua, tunaanza kuchomeana picha hapa na ni ex. Ingekuwa ni current, hiyo ni kitu ingine. Na plus it shows huyu mwenye mnaongelea ni responsible. Juu kama amekuwa akishughulikia watoto including mwenye hakuzaa, hasa mbona mkuje mmuanike hapa YouTube? Can you style up? Style up please, kwa sababu hii kitu si hakuna mtu hawezi jipata. Every one of us tuko na past yetu. Wengine past zetu zinanuka hata kuliko pipa ya Muthurwa, na tunatembea tu kwa watu tukitafuta udaku na mehemehe na muhahe. Sasa kwani haujawahi achwa? Ukiwachwa unakubali kuachika, na kama uko na mtu ambaye anakushughulikia na alikuacha, then ujue uliangukia, kwa sababu kuna wengi huachwa na hawasaidiwi. So kuchukua sijui nini kuja kuanikana, style up, style up, style up, na hiyo ndio itakuonyesha you are grown up. Sasa leo ndio nimeamini hata wajinga huwa wanazeeka. Aliyesema jungu kuu Halikosi ukoko, naona this time amekosea.